Bwana mtazamaji, aliye mbele yetu ni striker Laboli, ndio mchezaji ambaye kaipeleka GSP finali akitokea bench. Anakwenda kutuambia wakati yuko bench, wakati anaingia mwalimu alimwambia nini akafanya kiasi ambacho alipelekea kupata goli pekee kwenye mchezo huu. Karibu sana, jina lako nani?
Naitwa Uwesu Ramadhani, ni striker wa GSP. Kwa maelekezo ya kocha aliniambia niangalie mapungufu tuliyoyaona katika kipindi cha kwanza. Akanielekeza mawili matatu jinsi ya kuwawini wapinzani na kweli nimeingia. Mchango wangu umeonekana kiasi kubwa na goli nimesababisha na nimefunga kinamna nyingine, lakini asante sana, alhamdulillah, namshukuru Mungu tumepita. Hilo goli moja limetuwezesha, alhamdulillah.
Unawaambia nini wana Kariakoo sasa mnakwenda kwenye mchezo wa finali dhidi ya Bad Nation ambayo pia ipo chini ya kocha Ali Kamwe? Nini ambacho unawaambia wana Kariakoo?
Wajitokeze kwa wengi, timu yao ndo sisi na watoto wa Kariakoo ndo sisi. Alhamdulillah, tutawaonesha pia na tutachukua kombe kwa ajili ya watoto wa Kariakoo.
La mwisho kabisa, mashabiki walikuwa wanasema kwamba leo GSP kafundishwa kazi, wataenda kulala na viatu. Watu walikuwa wanaamini leo mmekutana na mshindani wa daraja la juu. Unaweza kuwazungumzaje washindani wenu wa leo?
Mpinzani siku zote anakuja kutokana na wewe unavyocheza. Tungekuwa wabovu wasingecheza hivi. Wanatujua hali yetu, wanatujua tuna kiwango chetu na wamekuja kwa kiwango cha juu kulingana na sisi. Na tumewaonesha bado tumeshinda, kwa hiyo sisi bado tuko juu. Hawezi kusema wamecheza wao kikubwa. Sisi ndio tumecheza kikubwa na tumeshinda.
Nakutakia usiku mwema.
Asante na wewe pia.
Shukrani sana.